Mei Mosi ni siku ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Siku hii ni maarufu sana duniani katika moja ya sherehe ambazo huadhimishwa dunia nzima. Tunapozungumzia siku hii ya Mei Mosi, ni vema tukajikumbusha kuwa katika siku hii ya kimataifa, asili na chimbuko lake ilivyoanza zaidi ya karne mbili zilizopita mpaka kufikia leo. Ni wazi kuwa si wengi wanafahamu ya kuwa sikukuu hii ilizaliwa karne ya 19 huko nchini Marekani, na kutoka huko wazo lilienea Ulaya na kisha ulimwenguni kote. Wakati huo wafanyakazi walichukuliwa kama ni wazalishaji na walaji tu ambao hawakuwa na thamani yoyote kwa waliowaajiri, na dai kubwa la wafanyakazi likawa ni kupinga muda mrefu wa kazi na haki ya kujumuika. Wakati huo ilikuwa kawaida kwa wafanyakazi kufanyishwa kazi kuanzia alfajiri hadi usiku, yani saa 14 au hata saa 18 kwa siku. Wengine walifanya kazi hata saa 20 kwa siku. Hali ya kazi ilikuwa hatarishi mno kiasi kwamba matajiri hawakujali wafanyakazi wanapojeruhiwa au kufa wakiwa kazini. Ilikuwa kawaida kwa wafanyakazi kufa wakiwa na umri mdogo kutokana na magonjwa yaliyosababishwa na mazingira duni kazini. Mpaka kufikia mnamo mwaka 1827 mjini Philadelphia nchini Marekani, wafanyakazi waliunda chama chao cha kwanza. Lengo lao kuu hasa lilikuwa kudai saa za kazi zisizidi 10 kwa siku. Na mwaka 1834 wakaitisha mgomo wao wa kwanza. Kipindi hicho tayari wafanyakazi wa Uingereza na Australia walikuwa wanadai saa 8 kwa siku za kufanya kazi.
About is the ongoing labor issues in the city of Philadelphia.
Dai hili likawa ni la kimataifa na ndilo likaibua wazo la Mei Mosi kuwa siku wafanyakazi wote duniani. Tarehe 20 Agasti mwaka 1866 mjini Baltimore nchini Marekani, walikusanyika wajumbe kutoka vyama 30 vya wafanyakazi na wakaamua kuunda shirikisho lao lililoitwa National Labor Union. Siku zikasonga na ikapita miaka mitatu. Mwamko na mshikamano huu wa wafanyakazi ulienea katika nchi nyingi hadi mwaka 1869 ukaitishwa mkutano mkuu wa kimataifa nchini Uswizi. Huo ndio mwanzo wa shirikisho la kimataifa. Mwaka 1876 mkutano mwingine wa kimataifa ulifanyika mjini Paris na uamuzi ukafikiwa kuwa kuteua Mei Mosi kama siku ya wafanyakazi duniani kote. Mwaka 1884 shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Marekani, yani American Federation of Labor, liliitisha mkutano mkuu. Azimio likapitishwa kuwa kufikia Mei Mosi mwaka 1886 kikomo cha saa 8 kwa siku kingetungiwa sheria, la sivyo migomo ingeitishwa nchini kote. Na Tanzania nako wafanyakazi na vyama vyao wana historia ndefu na adhimu ya kupigania haki zao tangu wakati wa koloni. Chini ya utawala wa kikoloni kulikuwa na shirikisho la TFL Tanganyika, huku visiwani kukiwa na shirikisho lilikuwa linaitwa FPTU na ZPFL. Vyama hivyo wafanyakazi vilikuwa ni vya kimaendeleo na mstari wa mbele kupigania uhuru na mapinduzi nchini. Na hii ndiyo Mei Mosi.